Kisha Mungu anasema baada ya kuaridhishwa, wayaqulu al-ashhadu, na mashahidi watasema. Hapa ni muhimu sana ndugu zangu. Al-ashhadu kwa maana ya mashahidi, shahidun ashhadu, sahibun ashabu, na inaweza ikawa ni wingi wa shahidun ashhadun, vile vile inawezekana katika lugha. Kwa hivyo kuna mashahidi wengine wasiokuwa wale watatu tuliowataja, kwamba kumtambua Mungu una maumbile uliojengewa wewe, pili una mtume, tatu una masimulizi ya mitume waliotangulia. Lakini sasa kiyama kimesimama, Mwenyezi Mungu ni shahidi wa mashahidi, lakini hakudhulumu hakuhukumu kwa ushahidi wake tu, anataka vile vile pawepo na ushahidi mwingine zaidi, kwa sababu Mungu anaona kila unachokifanya, sio? Anaweza kukuambia kwamba nilikuona mimi ulipofanya kitendo kadha na kadha, lakini Mungu hafanyi hivyo. Anataka vile vile athibitishe kwa ushahidi mwingine unaotokana na viumbe vyake. Hivi ndivyo atakavyoendesha mahakama yake. Lakini maulama wengine wanasema, vipi itakuwaje siku ambapo yule hakimu yeye mwenyewe ndio shahidi? Kweli mashahidi wameletwa, lakini kwa bahati mbaya na hakimu vile vile alishuhudia. Hali inakuwaje? Yaani ulipofanya lile tendo la wizi, ilisadifu kwamba na hakimu aliona, lakini mashtaka yalipoletwa mashahidi walikuja, lakini hakimu aliokaa pale katika kiti chake na yeye aliona. Wewe unatarajia vipi hukumu? Utashinda? Vyovyote ushahidi utakavyokuwa, lakini hakimu na yeye aliona. Hiyo ndiyo hatari ya siku ya Kiyama, siku ambayo Mungu anasema yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuliwa, yale ambayo hutaki hata jirani yako, rafiki yako wa karibu, mkeo na kipenzi wako yoyote ayajue. Hutaki mpaka utakapokufa, hutaki mtu ayajue. Siku hiyo yataibuliwa yale ambayo mimi ninayo kwenye nafsi yangu dhidi yako wewe, lakini kila tukikutana, salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi hali bwana, mjambo nini, kila mmoja anatabasamu, lakini yamo katika moyo ambayo lau mwenzako angeyajua, basi hata kule kutabasamu asingetabasamu mbele yako. Lau umma ungejua, ungebadilisha wewe njia au ungehama mtaa. Lakini siku hiyo ni siku ambayo yatafunuliwa, yatafichuliwa.